Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Watu nane waliouliwa Jumatatu Septemba 18 katika vijiji vitatu vya mkoa wa Ituri imesadikika kwamba ni wapiganaji wa ADF waliotekeleza tukio hiyo. Vyanzo vyetu vinaeleza kwamba ADF ilitaka kuja kulipiza kisasi kwa kichapo walichokipewa Jumamosi na Jumapili nao muungano wa jeshi la taifa la Kongo FARDC na UPDF wa Uganda wanaoendesha operesheni zao za pamoja kuwinda kundi hilo la ADF ambalo ni mahadui wa Kongo na Uganda. Wananchi waliarifu kwamba walipofika kijijini ADF hao walijipenyeza kiuficho kabisa katika wilaya ya Walese Vonkutu. Nyumba nyingi zilichomwa moto wakitumia lugha za asira waasi hao, wananchi wamesema. Raia waliendelea kuarifu kwamba baba mmoja na mke wake kati ya wanane hao wamekutwa maiti ndani ya nyumba yao wakiwa wamehunguzwa kama nyama wa pori wakati wa bulungule. Wamehuzunika sana wananchi wa eneo hilo waliotoa taarifa hiyo, hasa akina mama.
Kuona gisi ADF anezingia mumungini, aliua bibi na bwana munyumba, vrema inatuletea huzuni sana ndani ya mioyo yetu, na tunakuwa na shaka kubakia tena huku. Tunaomba serikali iangalie, ishichunguze, tulete msaada, itusaidie sana. Bila ile shie wote tutatoka huku Ituri na tunaenda.
Habari hizi zimehakikishwa na vyanzo vya kiusalama bila kukubali kurekodiwa. Vyanzo hivyo vyaeleza kwamba kuna vijiji vitatu vya Vonkutu kwenye mtambazo wa barabara ya kitaifa namba 4 ambako ADF uzoea kuvamia na kuzuru usalama wa raia. Tangu Jumapili mwishoni mwa juma jana, milio ya risasi, mizinga na mabomu yalitokota eneo la Walese Vonkutu. Mfano hai ni katika kijiji cha Ndimu. ADF kwa moto mwingi walifikia kuvamia hata kambi ya jeshi la taifa la Kongo FARDC na kuwinda raia. Kijiji hicho kuna baadhi ya raia toka Kivu Kusini na Kivu Kaskazini waliokimbia vita na machafuko ya waasi wa M23, makundi ya Twirwaneho, Ngumino na Majimaji. Kilichowakuta huku, wananchi hao waeleza kukata tamaa. Hawa wazungumza.
ADF wanakuja wanaua watu ovyo ovyo. Yaani tumeteseka sana mwa hii nchi sana, tunateseka zaidi kabisa.
Bwana mpasha habari, hii ni mambo kwetu inatushangaza sana. Tunaona wanatuvamia sana mwingine, wanaua watu, wanatesa watu na hatupate yoyote mwenye atatusaidia. Sijui kama tuseme nini, tujui hatujui kama tuna msaada ama hatutoshi msaada wapi.
Baba huyu kwa hasira, huzuni yake ya mwendea rais wa jamhuri na serikali.
Naona mauaji yenye naingia huku ilishakuwa complice na presida wetu. Sababu ya nini? Presida wetu iko natuona tu tukufe sawa nyama, sawa watu wenye hawana mtetezi. Tumechoka na kiongozi wetu, ametutupilia na ametusahabu na hatujui tunaweza fanya nini.
Hali ya ADF kuvamia sana miji na vijiji, raia ujawa na wasiwasi, hofu na woga. Hadi hivi tunavyopanda jukwahani, wengi wamekimbia makazi yao ya ndimo kwa kuhofia usalama wao. Katika kukimbia huko, walienda kila mtu upande wake kulingana na dira yake inavyomuongoza. Mwenelokole Wilonja Justin ni mfanyasiasa wa Kivu Kusini. Yeye analaumu serikali katika uvamizi wa makundi ya kigeni ndani ya ardhi ya DR Congo.
Baba wa nyumba, watu watoke nje waje wakupigie watoto mwako mulupango, na uko naona leo waje wafanye hivyo, kesho waje wafanye hivyo, na unaona, lakini unawaachilia tu eti sitaki makelele na majirani, sitaki makelele na majirani. Wakati mwingine ule unakuwa ni uzembe wako wewe baba, au uko complice ya wale watu kwa ajili ya kunyanyasa watoto wako, ama na wewe una mambo yako mengine ambayo unafikiria juu ya ile. Sidhani kama serikali inaweza kushindwa kupiga kundi lolote lile ambalo linavamia nchi. Maana kama kundi la kigeni linakuja linatuvamia, linafanya gisi inavyotaka katika nchi ya watu, tunapigwa pigwa tu na tunajionea, tunakaa kimya. Ni uzembe wetu na wanaprofite ile uzembe yenye tunaafishe.
Kwa muda huu tangu Jumatatu Septemba 18, usafiri uliokuwepo kati ya mji wa Komanda Na ule wa Luna umesimamishwa kwanza kutokana na operesheni za kivita zilizopo ambazo muungano wa jeshi la taifa la Kongo DRC na lile la Uganda upepetana na kukungutana na ADF hao. Mapigano eneo hilo ni mazito na vita si teketeke. ADF hawataki kukoma, jambo lisiloeleweka wakati huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa imebakiza miezi michache kwenda kwenye uchaguzi wa rais na wabunge. Vyanzo vya jeshi la taifa vinasema kwamba FARDC iliposikia uvamizi huo, upesi na chapchap waliharakisha kufuata adui huko Walese Vonkutu, na sasa matokeo ni kwamba walifanikiwa kuua mpiganaji mmoja wa ADF na askari jeshi mmoja wa FARDC kujeruhiwa. Tovuti za maadui yaani ADF hujigamba kwamba ni wao ambao wameteketeza askari wengi wa FARDC, swala lisilo na uhakika wowote. Jumatatu kuna kundi lingine la wahasi lililojirika ghafla katika kijiji cha Mambelenga. Kundi hilo liliua raia watatu katika kijiji hicho. Tulipata taarifa za uhakika toka duru yetu isiyotaka kutajwa kwamba miongoni mwa watu watatu waliouliwa, wawili pia alikuwa mume na mke. Hawa walichomwa nyumbani mwao, walilia kwa kila lugha waijuayo, ila bila msaada wowote, vyanzo vyetu vimehakiki. Wakati wa tukio kama hizi, kila mtu ni kutafuta kujiokoa kwanza mwenyewe, hata ukisikia mayowe ya majirani. Na mtu wa tatu aliyefariki, huyu alitandikwa risasi kichwani. Duru zetu zimeweka nukta. Kwengineko ni kwamba mapambano bado yanarindima pia katika kijiji cha Idou kati ya wahasi na muungano wa jeshi la taifa la Kongo na lile la Uganda. Kunakopiganwa ni karibu na vijiji maarufu hapa Ituri vinavyoitwa Trois Antennes, na katika kijiji cha Luna Kabire mpaka tulivyopanda ewani ulikuwa ni mpasuko wa risasi tu, ni cha huku hakiende huku. Mtoto wa baruti amegeuka lulu ya damani inayonukia huku. Kuna raia tano huko nako ambao tayari wamefariki. Vyanzo vyetu vyasema ni matokeo bado ya muda tu. Inafikiriwa huenda muda wowote idadi ya wanaokufa na majeruhi ikaongezeka. Bado sisi tuna ugumu wa kusogelea kabisa kabisa eneo la risasi. Tuko nje kidogo ya eneo la tukio. Mambo bado ni magumu, raia wanazidi kukimbia. Ni vigumu kutabiri hali ya huku, ila ni kumwachia Mungu na wachambuzi wanaobobea kwa tathmini zao. Nikiripoti kutoka Bunia mkoani Ituri, mashariki mwa DR Congo, mimi ni Thompson Unji Batangalwa William.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.